Hususani kwa ajili ya usafirishaji wa rasilimali za kazi pamoja na watu, na pia daraja hili lilitumika kwa ajili ya ujenzi wa msingi wa daraja letu jipya, sehemu ya maji. Kwa hiyo hili ndo lilisaidia, lakini hili daraja lilikuwa ni la muda tu. Baada ya kukamilika daraja jipya, hili litaenda kubomolewa na daraja jipya ndo litakalotumika. Na upande wa daraja jipya, daraja letu lina urefu wa kilomita 1.03 na lina nguzo 16 zikiwemo nguzo za kwanza za mwisho za daraja ambazo kitaalamu tunaita abutment 2, na katikati lina nguzo 14. Lakini katika hizi nguzo 14 kuna nguzo kuu 5 ambazo kitaalamu tunaziita pylon. Kwa majina tumeita P namba 5 mpaka namba 9. Hizi zitakuwa na kebo, hii kebo maalum kwa ajili ya kwenda kushikilia daraja. Kwa aina hii ya daraja tunaliita extradosed cable stayed bridge. Kwa hiyo uzito wake mkubwa unabebwa na kebo, na hii kebo inasapotiwa na hizi nguzo kubwa. Mtaona mbele kuna picha nimeweka, na ndio jinsi linavyojengwa. Kwa hiyo tuna nguzo 16, na katika hizi nguzo tulijenga nguzo zinazoenda chini za msingi, kitaalamu tunaziita piles, ziko 254 na kwa sasa zote zimeshakamilika. Mkandarasi yuko kwenye eneo la juu la daraja tunaita superstructure, na urefu wa nguzo hadi nguzo kwenye hizi nguzo kubwa ni 125 na zimeachana kwa urefu wa 125. Na katika hizi nguzo kubwa zinazotokeza juu ya daraja, nguzo hizi za pembeni mbili zina urefu wa mita 15 kutoka juu ya daraja ambapo magari yatapita, na pia kuna nguzo ndefu kabisa ambayo iko katikati ina urefu wa mita 40 kutoka usawa wa barabara. Na hii ni stage fupi ambazo mkandarasi alikuwa anatumia kwa wakati wa kujenga msingi kwenye maji. Tulijenga hii platform, ni kwenye daraja la muda, na kupitia hii platform ndio tulikuwa tunafanya kazi zetu zote za ujenzi wa msingi chini ya maji. Na hizi ni njia chache, stage tofauti ambazo mkandarasi alipitia mpaka tukaja kumaliza nguzo zote 254. Sasa baada ya kumaliza nguzo, tulijenga uzio kwa ajili ya kuzuia maji ili kuweza kujenga kitako cha daraja. Kitaalamu tunaita cofferdam, na hizi ndo zilitumika, tunaita sheet piles. Kwa hizi zinaunganishwa kutokana na design ilivyofanyika, zinatengeneza uzio kwa ajili ya kuweza kuzuia maji. Ndani kunakuwa na maji, lakini nazuia maji yasiingie zaidi ndani ili kuweza kuandaa eneo kavu mkandarasi aendelee kufanya kazi. Kwa hiyo yale maji baada ya kumaliza yanatolewa na mkandarasi anaendelea na kazi. Na kwa sasa kwa maendeleo ya hii kazi tumeshamaliza kujenga cofferdam zote 14 kati ya 14 ambazo zilikuwa zinahitajika. Mkandarasi ameshakamilisha nguzo mbili, na maanisha abutment ya kwanza na nguzo ya kwanza. Anaendelea na hizi nguzo tatu, lakini bado ziko ndani ya mpango wa kazi na anatarajia kumaliza tarehe 19 hii ambayo imebaki sehemu ya juu, na ya mwisho kabisa itamalizika tarehe 23 mwezi wa 4. Na pia anaendelea na uzalishaji wa beam. Eneo hili linajengwa bimu zinatengenezwa pembeni ambazo tunaziita PSC beam, zinatengenezwa pembeni. Baada ya kukamilika, mkandarasi anazinyanyua hizo bimu kwa kutumia crane maalum iko hapo nje, mtapata fursa ya kuiona, kwa ajili ya kuziweka sasa ili aweze kujenga ile sehemu ya juu ya daraja. Na hizi ni picha ambayo inaonyesha sehemu ambayo bimu inatengenezwa. Hii ndio hizo bimu ambazo nimeelezea. Kwa hiyo anajenga pembeni, anazinyanyua, alafu tunajenga eneo la juu. Kwa hiyo kwa sasa ameshakamilisha takriban bimu 6 na anaendelea na ujenzi kwa upande huu na bado yuko ndani ya mpango wa kazi. Na hii ni eneo la daraja la upande wa kusini ambao tayari ameshakamilisha sehemu 3 za hiyo daraja. Na kwa upande wa barabara nitatoa progress general, na hizi ndio kazi muhimu ambazo zinafanyika kwenye barabara. Hizi ni pavement ambazo tunaita layer, ambazo kutokana na design mkandarasi anatakiwa afanye mpaka kufikia ile layer ya juu kabisa ya lami. Na hii rangi ya kijivu inaonyesha kazi ambazo tayari zimeshakamilika. Hii rangi ya njano inaonyesha kazi ambazo zinaendelea. Kwa hiyo tuna barabara unganishi, kuna Barack Obama, Kenyatta, Tore, Ring Road na Ufukoni. Kwa hiyo hizi barabara Mkandarasi amefikia katika maeneo tofauti, ameshakamilisha mpaka lea ya 4 kwenye barabara hizi tatu. Imebaki lea moja tu ya lami ambayo mkandarasi anatarajia mpaka mwisho kwa barabara zote akamilishe tarehe 26 mwezi wa 10. Na kwa sasa hivi kwa hizi kazi zinazoendelea bado yuko ndani ya muda na ndani ya mpango wa kazi. Na pia kwa kazi nyingine za barabara, mkandarasi sasa hivi anaendelea na ujenzi wa miundombinu ya maji ya mvua na kujenga njia za waenda kwa miguu. Na pia kwenye barabara tutakuwa na taa za barabarani na pia tutakuwa na taa kwenye makutano. Kwa hiyo tutakuwa na taa kwenye, tutakuwa na makutano matatu katika barabara ya Barack Obama na Kenyatta, Tore, kutakuwa na makutano pia.